Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni sasa hivi ni kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz. Diamond bwana anazidi kufanya vizuri kupitia mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Anafanya vizuri kupitia platforms tofauti tofauti huko mitandaoni, na jambo ambalo tuliripoti jana kwa mujibu wa habari ambazo tulikuwa tumezipata ni kwamba katika list ya Billboard charts huko Marekani, nyimbo ya KOMASAVA ya Diamond Platnumz imeingia mpaka namba 39 katika top 50 songs za Afrobeats kwa mwaka huu ndani ya wiki iliyopita. Ni kwamba Billboard chart huwaga anatoaga hii list ya nyimbo 50 bora. Sasa katika hizi nyimbo ni wasanii wa mbele tu ndo huwaga wanaingiaga, lakini this time around msanii wa kwanza kabisa kutoka Afrika Diamond Platnumz ameingiza nyimbo yake humo. Humo wanaingiaga wasanii wa Nigeria na wa South Africa kwa sababu Tyla yupo humo, Rema na wengine, lakini kwa wasanii kutoka Afrika Mashariki hakuna hata mmoja ambaye ameshawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo Diamond ametutoa kimasomaso kwa kuingia katika listi hiyo ya Billboard charts ya top 50. Ngoma yake ya KOMASAVA imeenda kushika nafasi ya 39, kitu ambacho kiukweli ni kitu ambacho watu wengi sana wameshukuru, watu wengi sana wamefurahi kutokana na hicho kitu ambacho kimehappen. Lakini vile vile ni kwamba tumecheki mitandao ya kijamii siku hii ya leo, kuna jambo lingine tena ambalo limetokea kwa Diamond Platnumz. Sio tu kwamba ameingia Billboard, ni kwamba kama vile tunaweza kusema kwamba milango imeanza kufunguka ya kimataifa. Diamond anazidi kutuwakilisha internationally, na this time around ni kwamba Diamond amezungumzwa katika jarida mojawapo kubwa kabisa huko Marekani, jarida la burudani. Diamond amemake headline Marekani. Unajua ku make headline Marekani sio jambo dogo. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho sasa hivi hapa kinaendelea kwa Diamond Platnumz. Ni kwamba katika Hollywood Unlocked ni kwamba Diamond Platnumz amepata nafasi ya kuzungumziwa huko. Umeona bwana, hapo ameandika kwamba the internet has been going crazy over Diamond Platnumz, Jason Derulo, Shley and Khalil Harrison KOMASAVA remix. Umeona bwana, hili ni jarida maarufu kabisa Marekani. Wamezungumzia kwamba sasa hivi bwana, duniani watu wamechanganyikiwa kabisa na ngoma ya Diamond Platnumz ambayo amefanya remix hivi karibuni ya wimbo wake wa KOMASAVA ambapo ameshirikiana na Jason Derulo, Shley, Khalil Harrison katika hiyo track. Umeona? Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba jambo bwana limekuwa kubwa. Jambo limekuwa kubwa na hii imekuwa ni habari mojawapo ambayo watu wengi sana kiukweli wamei-acknowledge, watu wengi sana kiukweli wameizungumzia baada ya kuona kwamba Diamond Platnumz sasa anaanza kwenda kimataifa. Ndio maana jana tukazungumza tukasema kwamba unajua Diamond bwana ni msanii ambaye yupo katika game ya mziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 10. Tokea 2009, just imagine tokea 2009 mpaka 2019. Alafu kutoka 2019 mpaka 2024. Umeona? Kote huko Diamond amekuwa akifanya vizuri, lakini alikuwa anafanya vizuri ndani ya bara la Afrika. Na ndio maana kipindi hicho Diamond alikuwa akienda nje watu wanazungumza sana kwamba ni vitu ambavyo vya ajabu sana. Unajua huku Kiafrika Afrika Diamond anachukuliwa kwamba ni msanii mkubwa, lakini akiendaga nje mambo yanakuwa tofauti, huaga hata show haijai. Jambo ambalo watu wamekuwa wakilidis kwamba Diamond bwana kwa namna moja au nyingine ni kama vile anatia aibu na nini, inasikitisha, inashangaza, watu wanashindwa kuamini, na watu wengi sana wamekuwa wakimkandia Diamond Platnumz. Lakini kwa hii ngoma ya KOMASAVA bwana, tunaweza kusema kwamba unaweza ukawa huu ndo wakati sasa wa Diamond kutake over the world, kwa sababu hii ngoma imepenya ikapenya tena, kwa sababu imeingia Billboard. Sasa hivi peji kubwa tu za Marekani wanamzungumzia Diamond Platnumz, wanasifia wimbo huo wa KOMASAVA. Tunacho hope ni kwamba Diamond aje na benga nyingine. Umeona, asije akafanya vitu ambavyo amevifanya Harmonize. Harmonize alikujaga na hit song ya Single Again and then baada ya hapo akashindwa kufulfill tena ile momentum kwamba atoe tena hit nyingine kama ile. Mpaka leo hii Harmonize hajapata tena hit nyingine kama Single Again. Lakini Diamond tunamuombea na yeye pia asije akawa hivyo, kama ametoa ngoma ya KOMASAVA basi aje na benga nyingine ambayo inaweza ikaenda kimataifa, asije akawa one hit wonder. Kwa hiyo sasa hivi hapa asubirie kwanza KOMASAVA iende, tuone itaishia wapi, then kabla haijapoa ije benga nyingine tena. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kuhusiana na hii issue ya ukurasa huo mmoja kati ya kurasa kubwa kabisa za habari za burudani duniani Hollywood Unlocked kuposti kuwa watu mbalimbali wamechanganyikiwa kabisa na wimbo wa KOMASAVA wa Diamond Platnumz, ni kwamba tunatarajia tena kuona mambo mengine makubwa kutoka kwao. Lakini pia kuna page nyingine hapa wamekuja kuripoti the same thing kuhusiana na page hiyo ya Hollywood Unlocked kwamba Diamond bwana amefanya vizuri huko, amekuwa ni gumzo nje.
Amekuwa ni gumzo kabisa huko Marekani. Kwa mfano hapa kuna page hapa amekuja ameandika kwamba wimbo wa Diamond Platnumz wa KOMASAVA umeanza kushika kasi upya nchini Marekani baada ya kuanza kupostiwa na peji kubwa maarufu nchini humo. Peji ya Hollywood Unlocked imeposti series ya video kadhaa ikiwemo ile ya Chris Brown kufanya challenge ya wimbo huo, lakini pia vile vile Jason Derulo, Swae Lee na wengine wengi. Hii yote ni matokeo ya kufanya kazi na mastaa wakubwa duniani. Unahisi kwamba KOMASAVA inastahili tunzo gani mpaka sasa hivi? Umeona bwana. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho watu wanajiuliza kwamba unahisi kwamba KOMASAVA inastahili tunzo gani. Kwa hiyo kitu kingine ambacho of course tulikuwa tunakisubiri sasa, baada ya mafanikio yote ya wimbo huu wa KOMASAVA, watu wataka waone, je, Diamond atarudi katika ile kipindi kile ambacho alikuwa anachukuaga tunzo nyingi sana Afrika? Je, atachukua tunzo nyingi sana za kimataifa sasa hivi, ukizingatia kwamba Diamond amepata hit song ya kimataifa hii hapa KOMASAVA. Na ukiangalia mpaka sasa hivi hapa ni kwamba ukicheki kwa upande huu hapa wa Afrika hakuna tena msanii mwingine wa Afrika ambaye ana hit song kama ya Diamond. Umeona? Kulikuwa kuna Water ya Tyla, of course inafanya vizuri, lakini momentum yake imeshaanza kufifia. Kulikuwa kuna Swala Bam na yenyewe pia ilifanya vizuri, lakini pia the same thing ni kwamba momentum ya Swala Bam nayo pia imeanza kufifia, lakini KOMASAVA bado haijafifia, bado inafanya poa. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kukiwa na tunzo hivi karibuni, tunaelekea mwishoni mwa mwaka huu. Kwa hiyo tunzo zikianza kutolewa tunatarajia kuona KOMASAVA ikibeba tunzo nyingi za kimataifa. Hicho ndo kitu ambacho watu wanasubiri, ma BET Awards, kuna Billboard Music Awards, kuna MTV Music Awards, kuna Grammy, umeona? Kwa hiyo kuna tunzo nyingi sana ambazo sasa hivi watu wametulia wanasubiri waone, je, Diamond anaweza akakomba tunzo hizo au la. So hapa kuna comment pia za wadau mbalimbali wamejitokeza kuzungumzia swala hilo la wimbo huo wa Diamond Platnumz. Kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, pamoja na yote hayo Diamond Platnumz anajipambania kama ndio kama vile ameanza mziki. Umeona? Yeah, of course kimataifa kwa kweli Diamond ndo kwanza anapambana. Yaani hicho ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe pia alishasema kabisa wazi kwamba bwana, tokea alipofanyaga show alafu watu wakuja, alifanyaga show fulani hivi mchana kule Portugal, akasema kabisa kwamba sasa hivi tunapambana. Yaani ndo anapambania mziki wa soko la kimataifa, kwa sababu kiafrika Afrika huku ameona kabisa kwamba ameshapiga show mpaka Guinea huko, umeona? Lakini sasa kimataifa bado ndo anapambania soko. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaeleweka. Kuna mtu akisema kwamba bwana, kuna mtu ambaye anasema kwamba kuna mtu ambaye amekuja amecomment akasema bwana, sasa tunasubiria tunzo kutoka huko. Umeona, hiki ndio kitu ambacho nilichokuwa nazungumza kwamba watu wengi sana sasa hivi wanasubiri tunzo ambazo zitakuja kwa Diamond kupitia wimbo huu wa KOMASAVA na mafanikio mengine ambayo yatatokana na ngoma hii. Lakini wewe pia ukiwa kama mdau unazungumziaje mafanikio ya wimbo huu wa KOMASAVA wa Diamond Platnumz? Weka maoni yako hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.